When it come about business, lazima ukiwa umeamua kufanya biashara basi fanya biashara. Ukiamua kuto kufanya biashara usifanye biashara. It's a deal. Imeletwa mezani kwangu. Familia, watu wangu wanaonizunguka wameona deal inafaa, why not? Kwa hiyo ni win-win situation. Siku zote nilikuwa nasema biashara ikinyooka hakuna makando kando, riziki yangu nimeichungulia kwenye akaunti yangu, kwani tusifanye? Alafu apart from that, this is football. Mimi nimeingia kwenye mpira. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyafanye. Unapoingia kwenye mpira kuna mambo lazima uyatekeleze, whether you like or not. Unapozungumza mpira huwezi kutofautisha mambo ya kubeti na mpira. Ndio maana nipo kwenye Wasafi Bet.
Okay, maana ya kwamba sasa Mwijaku rasmi anakwenda kukabidhiwa ubalozi wa Wasafi Bet.
Hapana, mkataba wangu hausemi ubalozi.
Ila unasema nini?
Utausikia hapo wenyewe kama wakiutema utausema mkataba ni siri ya mtu. Kwa wenyewe watasema.
Okay, how do you feel Mwijaku kwa mtu ambaye umekuwa ukimsema vibaya kwenye mitandao?
Sio kumsema, simsemi, namkosoa.
So, okay,
Binadamu hakuna mkamilifu. Ndio maana huwa namkosoa, akikosea namkosoa, namkumbusha wajibu wake. Ndio maana umeona hajawahi kuinua mkono wake kusema Mwijaku amenikosea. Sababu anajua ninachomwambia ni cha kweli na sijawahi kukosea kwenye maisha yangu hata siku moja. Mind you.
lakini kuna mengine ambayo sio kweli Mwijaku unasemaga kuhusiana na Diamond.
Hapana, mimi huwa nafanya research, sikurupuki na sijawahi kumsingizia hata siku moja. Mind you my brother, siwezi kufanya kitu bila kufanya research. Nilivyokuwa namsema vyote ni vya kweli na nitaendelea kumkumbusha akikosea kama mimi ninavyokumbushwa na watu wengine. Ni wajibu wangu. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga.
Okay, pengine nani ambaye alikuapproach kwa ajili ya kukupa hii deal?
Mimi simu ya kwanza ilikuwa ya Salam, kwa sababu Salam mimi nafahamiana naye, watu wamemjua Salam baada ya kuwa meneja wa Diamond. Mimi Salam nimecheza naye, kacheza na kakaangu. Kwa hiyo nilivyoona simu yake, huwa nawasiliana naye, nilivyoona simu yake akaniita, aliniita kama brother. Baada ya kuniita akaniambia njoo, niko na akawa na Babu Tale. Nikasema mimi ni nani nisiende? Tukakaa tukazungumza, nikachukua ofa yao, nikampelekea mke wangu, ofa unaionaje? Tukaijadili, tukaipitia, tukaona inakidhi vigezo, mimi nikatoa conditions zangu wakazi fulfill, why not?
Okay.
Deal done. Na kikubwa zaidi nao mzingatie, mimi nimeingia kwenye mpira sasa hivi, ni muhamasishaji, mtake mstake, japo mtakwepa kwepa, lakini ndio nishaingia kwenye mpira. Huwezi kujitenga mpira ukajitenga na betting, huwezi.
Sawa. Tumeona sasa umeshapata deal kupitia Wasafi Bet na balozi wake mkubwa ama mtu ambaye anaiongoza hii ni Diamond Platnumz. Tutarajie kuona Mwijaku akiendelea kumkosoa Diamond Platnumz licha ya kupewa deal hili.
100%. 100%. Na leo mwenyewe hapa akizingua na mchana 100%, kwa sababu mkataba wangu nilizingatia kipengele namba 6. Tafute Salim, mtafute Babu Tale, mtafute Salim, Salam. Kipengele namba 6 niliwaambia kakirekebishe.
Ambacho kinasemaje?
Kipengele cha namba 6 wanasema huwezi kwenda against na representative wa beti, Wasafi Bet Tanzania. Nikamwambia nao lazima ikimrekebishe. Wakaenda kukirekebisha, kaja kwangu. Ninayo nafasi na ninao uwezo wa kuquestion na kumkumbusha wajibu wake kama raia wa Tanzania. Wamekiweka hicho.
Kwa maana hiyo wewe ni moja kati ya watu ambao utakuwa unahusika na Wasafi Bet.
Mimi nihusiki vipi?
Kuna I mean, kama mwakilishi, I mean, kama ambassador, si ndio?
Mimi sihusiki. Lakini ukisema mimi nahusika unakosea.
Ni ambassador.
Mimi kama balozi, influencer balozi
Okay. Okay. Kuna moja kati ya msanii ambaye kusema kuwa Wasafi Bet sio ya Diamond, ni wa Kenya huko. Kwa hiyo Diamond yuko.
katika uwekezaji, katika jambo lote katika uwekezaji huwezi kufanikiwa peke yako. Yaani hata ukitaka kufanikiwa huwezi kufanikiwa peke yako, lazima muwe wengi. Ndio maana akasema hapa nguvu ya Mwijaku inahitajika.
Ndio.
Kwa hata yeye mwenyewe sio kama useme kile kitu, of course inawezekana sio ya kwake. Wako wengi nyuma. Kwani media hii ipo mwenyewe?
Sisi tunamjua yeye.
Of course wewe si mtoto bado, kichwa chako upeo wako mdogo wa kufikiri.
Okay.
No, unajua watu wanashindwa kujielewa. Mimi ni mtu ambaye nina elimu yangu, nimeajiriwa, najitambua, najua nini nafanya. Kwa hiyo ukiniona nafanya kitu maana yake nimejivalu. Mimi siwezi kuacha mpunga upite.
Mtoto wa Kiislamu na masuala ya kubeti. Alikiba jana alikuwa analizungumzia hilo swala, akasema dini yake hairuhusu. Walimuuliza swali endapo kama na yeye tunaweza tukaona Kings Bet, akasema yeye ni mtoto wa Kiislamu, hairuhusu dini yake.
Ni kweli dini hairuhusu. Wala sikatai dini hairuhusu. Kwa sisi Waislamu dini hairuhusu, lakini binadamu tunafanya mtihani mingi sana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana tumewekewa mwezi wa Ramadhani wa kumstakfiru Mwenyezi Mungu na kumwomba Mungu maghfira. Tunafanya makosa mengi katika maisha yetu, kila mzunguko wetu wa maisha kila siku tunafanya makosa. Kwa hiyo Muda mwingine tunapata riziki kwa shida.
Ndio.
Imagine nimeichungulia ile hela alafu wanalipa kwa dola. Nikaichungulia hivi. Alafu naangalia nyuma. Niseme sana nikamstaghfiru Mwenyezi Mungu.
Kaona bora ichukue tu.
Nashukuru.
Tutatubu.
Sema leo kama umepoza sana Mwijaku.
Kwa nini nipoze? Huyu ndio DC wa siku tunamuona. Waandishi wamenivamia kule nje, nimeongea hapa, nimeongea, nimepoza kitu gani?
Kama leo umepoza baada ya timu hii ya WCB kuonyesha kwamba si hatuna noma na wewe, licha ya kutosema vibaya.
Sio haina noma, usiseme haina noma, ilikuwa haina namna.
Licha ya kutosema vibaya, tunakupa ubalozi.
Sio kunisema vibaya, hamna namna, mna wasomi.
Tunakufungulia njia.
Yaani mnaweza kama wao wameona tunahitaji mtu msomi. My brother, kuna kipindi maisha yakifika hauwezi kuwa na alternative.
Okay.
Kama itakavyofika mwakani, sijui mwezi wa pili, sijui wa tatu, sijui wa 12, watu wasiokuwa na vyeti hawataki kuwasha button ya mic ya kuongea.
Okay.
Huwezi kusema option, lazima uwakaribishe watu waliosoma.
Ndio.
Yeye mwenyewe kaona ana kunguni wengi, no way akaja.
Okay, kuna beti.
Kwa sababu ni shule lazima uifate. Shule haina longolongo kupita pembeni. Shule lazima uifate. My brother, hapa ni degree mbili za Mzumbe na University of Dar es Salaam kwa hapa. Bosi wako wewe ana certificate sijui ya nini ya nini sijui ile.
Okay, kuna beti nyingi sana. Mwijaku kama influencer wa Wasafi Bet, unawaambia nini kwa wananchi kwa sababu wanaitegemea na kuna baadhi ya
Mimi sio niongee na wananchi, niongee na mashabiki wa Simba kokote walipo.
Okay.
Mashabiki wa Simba kokote walipo waingie Wasafi Bet.
Ndio.
Waipe nafasi point Simba. Wanaondoka na mshiko. Sehemu pekee ya kumtia umaskini huu.
Wasafi Bet.
Sehemu pekee, na mimi niwaambie Watanzania kama watakuwa wajanja tunaenda kununua Rolls Royce OG, sio fake.
Ile ya nje pale ni fake, umeiona?
Una fake ile wewe gari kila siku ina.
Kwa kumalizia kabisa. Harmonize muda kama huu inakuja huku.
Nikitoka hapa naenda, si huku nimelipwa. Na kule naenda.
Okay.
Kule ni show yetu. Kwa hiyo nikitoka hapa naenda, niruhusu nikaangalie ndani vilivyopo.
Kwa kumalizia kabisa, labda pengine ni mtonyo kiasi gani ambao umewekeza kwa Mwijaku?
Hela ya kushiba tu, alafu hawajalipa Tanzania shillings nikwambie tu.
Umelipa dola.
Umelipa dola.
This is Wasafi.
This is DC Mwijaku. Mwijaku kama maji. Usipoyaoga utachambia, usipochambia utakunywa. Nilimwambia utakuja na amekuja. Nipishe nipite.
Lakini uliwahi kumdiss ukasema
Na hadi sasa hivi namwambia elimu lazima uifuate.
ulisema hana hela ya kuja kukulipa.
Hana, nakwambia ndio maana elimu utaifuata. She, elimu huwezi kuikwepa.
Sio kama ungefuata hela. Ndani hapa.
Mimi nimesoma, mkumbuke nimesoma na nimelipiwa boom na serikali.
Ndio.
Natakiwa niichangie nchi. Kwa hiyo miongoni mwa watu ninaosaidia ndo kama yeye.
Kwa hiyo anasaidiwa.
Na huku mbele tena kuna survey.
Namsaidia kwa elimu niliyokuwa nayo.